Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ali, kabla ya kikosi kuondoka hapa nchini kuelekea kule Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa pili hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, alisema kwamba wao wanaenda kutafuta alama tatu. Na hata hivyo jana baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa pale Uturuki Istanbul, waliweza pia kusema kwamba hali ya hewa iko vizuri, lakini baada pia ya kufika walifanya mazoezi, imeonekana kuwa na hali fulani vya baridi sana ambayo kama kutakuwa na changamoto ya kwa wachezaji pia. Sasa hapa kuelekea mchezo huu ambao umesalia siku moja, kwa maana leo na kesho pia ni kama mbili au moja hivi kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa siku ya tarehe 8. Ahmed Ali tunaye hapa kwenye line ya simu, amezungumza nini ambacho anawaambia mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed Ali, wakati unaondoka Tanzania ulisema kwamba kule mnaenda ama huko mnaenda kuchukua alama tatu, na kubwa zaidi pia ukisema kwamba pointi zenu 9 ziko kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kwa maana zile mechi nyingine tatu zipo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba, wapenzi na wadau pia wa soka ambao wanakufuatilia, ambao wanaifuatilia Simba Sport Club kutoka hapo Algeria?
Ya, nilijaribu kuiweka hiyo tahadhari kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la watu kukatisha watu tamaa, kuwakatisha wanasimba tamaa. Inaweza kwa bahati mbaya ikatokea tukapoteza mchezo huku, alafu kesho yake ukaona uchambuzi mwingi, makala nyingi za kuitoa Simba kabisa kwenye mashindano, kwamba oh, Simba akapoteza na Constantine, nafasi yake ya kufuzu kwenda robo finali ni finyu, na hiyo ikawaingia watu wetu wakapata uoga. Kwa hiyo nikajaribu kutoa tahadhari kabisa ya kwamba ikitokea tumepoteza dhidi ya Constantine, bado nafasi yetu ya kufanya vizuri ni kubwa mno, wanasimba tuendelee kupambana. Kwa hiyo ilikuwa ni tahadhari tu. Tunakwenda kwenye vita dhidi ya Constantine. Malengo yetu kama timu ni kupata ushindi, lakini lazima tutambue kwamba haitakuwa rahisi hata kidogo. Ni ngumu mno kupata ushindi kwa mpinzani wetu, kwanza kutokana na ubora aliokuwa nao. Ndio timu ambayo inaongoza ligi hapa Algeria. Hajaongoza ligi kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora aliokuwa nao. Anaongoza kundi letu, kundi B, anaongoza kutokana na ubora aliokuwa nao wa kushinda ugenini dhidi ya Sfaxien. Kwa hiyo unaweza tu ukaona mpaka hapo ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kukutana naye, lakini kama haitoshi tuko nyumbani kwake. Kwa hiyo ana advantage nyingi, ubora nyumbani na kila kitu. Kwa hiyo tukipata matokeo ya ushindi ni jambo la kujivunia kama taasisi na wanasimba kwa ujumla. Tukipata sare ni jambo la kujivunia vile vile, na ikatokea tukifungwa sio jambo la kutukatisha tamaa, sababu formula namba 1 ya michuano ya Afrika, kila mtu ashinde nyumbani kwake. Tumeshinda mechi ya kwanza nyumbani kwetu, tunakuja tarehe 15 mechi nyingine. Hiyo ndio itakuwa mechi ya kuitolea macho sisi kama wanasimba. Kwa hiyo ilikuwa ni tahadhari tu ili watu wawe very standby.